Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Napatikana katika mitandao yangu ya kijamii kwa kutumia jina la Benjamin Mahega au Mahega TV. Ukifuatilia hizo akaunti zote mbili unaweza ukanipata kwa kazi za kimungu. Leo nipo hapa tuweze kujifunza ujumbe huu ambao Mungu ameweza kuachilia, ambao Mungu ameweza kuutuma ili wote tuweze kubarikiwa, tuweze kujifunza tu, ujumbe uweze kutoa sehemu fulani na kutupeleka sehemu fulani. Kwanza kabla ya yote, funika macho yako tupate kuomba, kisha tukaende kumega mkate wa uzima. Basi funika macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba, wakati huu na saa hii watoto wako tunapoenda kujifunza neno hili. Roho Mtakatifu, achilia baraka juu ya somo hili, achilia neema, achilia kuwa njia au daraja ya kuweza kumvusha yule ambaye ameshindwa. Roho Mtakatifu, mimi bila wewe siwezi, kanitumie tu kama chombo ili niweze kufikisha kile ambacho umekiandaa juu ya watoto wako. Naomba kwa hayo machache, na mimi utatenda katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo nina ujumbe ambao Mungu ameweza kuachilia tuweze kujifunza wote kwa pamoja, tuweze Mungu tumruhusu Mungu aweze kutufundisha hiki ambacho yeye amekiandaa. Leo somo langu linasemaje? Leo somo langu linasema ya kwamba tambua nyakati tulizonazo au tambua majira tulionayo. Tambua huu muda tulionao ni muda gani, ni majira gani, ni nyakati gani. Unajua, unaweza ukawa umeokoka au unaweza ukawa ni Mkristo, umempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini usielewe au usitambue majira tulionayo ni majira ya nyakati gani. Majira ya sasa hivi tulionayo sio majira ya lele mama. Majira ambayo tupo nayo sio kama nyakati zile zilizopita hapo awali. Majira tulionayo sio majira ambayo tunaweza tukajivunia katika uhalisia ambao tupo nao. Majira haya tulionayo tunayatambuaje? Tunayatambua kwa kile ambacho Mungu au Yesu alikizungumza kwamba itakapofika wakati huu au mtakapoona alama hizi, eleweni majira hayo yatakuwa majira ya kitu fulani. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Timotheo habari za nyakati za mwisho itakuwaje, watu watapenda pesa, watu watajivuna, watu watafanyeje, watu. Kwa hiyo ni zile alama au yani nyakati ambazo zinatuonyesha kwamba katika siku za mwisho kuna alama fulani zitatokea, na hizo alama zikaja zikaorodheshwa. Sasa moja ya kitu kingine ambacho inabidi tukitambue au tukielewe kwamba tupo katika nyakati zipi, ni nyakati hizi ambazo sasa hivi tupo nazo, ambazo ni nyakati watumishi mbalimbali wameinuka, manabii mbalimbali wameinuka. Lakini hawa manabii, elewa ya kwamba wapo katika kukamilisha kile Yesu alichokiandaa, lakini wapo kwa ajili ya kueneza ule ushetani, sio tena umungu au sio kuhubiri ile injili ya kweli. Biblia inasema watainuka manabii ambao watakuwa yani mfano wao wamevaa kama vazi la kikondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Elewa, hawa wapo na kazi yao watakuwa wanalitumia jina la Yesu, lakini wanachokiwakilisha sio. Watatabiri kile wanachokitoa kwenye ubongo, lakini hawatatabiri kile ambacho kimetoka kwa Mungu. Majira tulionayo haya majira ni ya kutambua nyakati tulizonazo Ni nyakati ambazo watumishi au shetani atainua watumishi mbalimbali ambao watainuka kuja kupotosha Ukristo au watainuka kuja kuiharibu Biblia. Kwa nyakati tulizonazo hizi sio nyakati ambazo tunaweza tukajivunia, tunaweza tukasema kwamba ni nyakati ambazo ni nzuri. Nyakati tulizonazo hizi ni nyakati ambazo ni mbaya, kwa sababu shetani anazidi kuinua maajenti na hawa maajenti wanakuja kwa kasi kubwa sana, na hii kasi inajaribu kuwakamata watu wengi na kuwapeleka kuzimu bila wao wenyewe kujua. Biblia inasema ya kwamba zitafakarini kwanza hizo roho zinazotoka madhabahuni, kwa maana watainuka manabii wengi ambao watakuwa wanatabiri kitu ambacho hakipo kweli. Hebu acha tusome maandiko. Tusome maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa kwanza. Biblia inasemaje? Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Tunaambiwa ya kwamba tusiwe watu wa kuamini kila roho ambazo zipo, bali tuzijaribu kwanza hizo roho, tuone kama hizi roho zinatokana na Mungu. Unaweza ukawa una nabii, au unaweza ukawa una mchungaji wako, au unaweza ukawa una mtu ambaye unamwamini yupo madhabahuni. Anapotamka kitu, wewe unaelewa kwamba kile kitu kimetoka connection moja na Mungu. Kumbe hakijatoka connection moja na Mungu, kimetoka katika ufahamu wake, kimetoka katika ubongo wake. Sasa kile anachokitamka usipokitafakari, wewe unaweza ukaamini kiasi ya kwamba hiki kitu kimetokana na Mungu. Sasa kama mtu anasema ya kwamba Yesu akirudi nitampokea airport, ile ni roho ambayo ipo madhabahuni. Inapozungumza hivyo, elewa ya kwamba hicho kitu hakijatokana na nani? Na Mungu. Kwani Biblia inaeleza nini siku ya ujio wa Yesu? Agano Jipya linaeleza nini siku ya ujio wa Yesu? Kuna mahali palipoandikwa ya kwamba Yesu atashukia airport? Hapana. Sasa ni kutambua hizi nyakati tulizonazo, ni kwamba shetani naye pia anajaribu kuinua maajenti wake, na hao maajenti wanakuja kwa kasi kubwa sana. Bado Biblia inasema zimetokana na Mungu, sababu manabii wa uongo zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hizo roho au unabii unaotamkwa pale madhabahuni tujaribu. Je, hiki kinachozungumzwa hapa madhabahuni kimetokana na Mungu? Kwa maana manabii wa uongo wameinuka wengi sana hapa duniani. Utashangaa leo huyu katabiri hiki, utashangaa leo hii huyu naye katabiri hiki, utashangaa mwaka 2025 ni mgumu, utashangaa yani kila mtu anatabiri kutokana na ubongo wake jinsi unavyomwelekeza. Kila mtu anatabiri kutokana na mapokeo jinsi alivyoyapokea. Yale mapokeo ndo anayozungumza, lakini hazungumzi kama jinsi Biblia inavyoeleza, au hazungumzi kutokana na connection ya kimungu, anazungumza kutokana na connection ya kishetani. Kitu kilichokuja kunishangaza ni baada ya kuja kuona mtumishi mmoja anasema ya kwamba mwaka 2025 ndoa nyingi zitaharibika, watu wengi sijui watafanyeje. Yaani ametabiri kiasi ya kwamba kwa uelewa wake. Sasa alichokuja kunishangaza, anasema ya kwamba mwezi wa 4 wanaume wengi nguvu za kiume zitaisha. Tazama, anasema nguvu za kiume Wanaume wengi, yani wanaume wengi mwezi wa nne nguvu za kiume zitaisha. Huo ni unabii ameutabiri akiwa madhabahuni. Sasa wewe ambaye upo pale, nabii au mchungaji wako kazungumza hicho kitu, umeamini. Kwa sasa wanaume ambao mpo pale mnaamini kwamba mwezi wa nne nguvu za kiume zitaisha. Tazama huo unabii. Huo ni unabii, mtu anatabiri tena yupo madhabahuni. Anasema ya kwamba mwezi wa nne wanaume wengi nguvu za kiume zitaisha. Alafu anasema ya kwamba wanawake wengi watawatafuta wanaume. Alafu hao wanaume atajaribu kulala na huyu, alafu huyu atakuta hana nguvu za kiume. Ataenda tena kwa mwanaume mwingine, naye atakuta tena nguvu za kiume hana. Tazama, huo unabii. Huo ni nini? Huo ni unabii.
Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4 wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida. Wanawake watatoka kwenye ndoa zao kwenda kutafuta wanaume wengine, lakini atampata yule mwanaume mpya, na yeye baada ya kuwa naye, baada ya muda mfupi, naye nguvu za kiume zitakuwa zimekata. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana. Ni mwaka ambao wanawake watakuwa na wayawaya. Ukimuona mwaka 2025 mumeo hana nguvu za kiume, tulia hapo hapo, hata unapotaka kukimbilia na penyewe hazipo.
Huyu na yeye anatabiri, yupo madhabahuni. Yupo madhabahuni anatabiri hicho kitu. Yupo madhabahuni. Kwa sasa kama mwezi wa nne wanaume wote, maana yake hatutakuwa na nguvu za kiume. Mwezi wa nne wanaume wote hatutakuwa na nguvu za kiume. Tazama huu unabii. Ni mtu anatabiri, lakini Biblia inatueleza nini? Biblia inatueleza ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Je, huu unabii uliozungumzwa umetokana na Mungu? Tazama, uone unabii, mtu anatabiri yupo madhabahuni kwamba wanaume wengi mwezi wa nne nguvu za kiume zitaisha, wanawake wengi sijui watakimbilia nini. Huo ni unabii, mtu yupo madhabahuni anatabiri. Tutambue nyakati tulizo nazo ni nyakati zipi? Ni nyakati ambazo watu wengi sana watainuka, manabii wengi sana watainuka, watashindwa kuzungumza ule ukweli, bali watazungumza kile ambacho wao wamekipokea au kile ambacho wao wanakitafakari kwenye ubongo wao. Connection na Mungu hamna. Connection na Mungu hamna. Kwa mtu anatoka kwenye usingizi anatafakari. Anapotafakari, akishaona kwenye ubongo wake hiki kitu kipo sawa, anakileta kwenye mtandao ili watu wakipokee, waamini. Elewa ni mpango wa shetani ambao anautengeneza ili watu wengi sana awabebe. Yaani shetani anafanya juu chini aondoke na maelfu ya watu. Kwa sababu hiyo ni nini? Kwa sababu hiyo pia watu wamekataa ile kweli. Tambua nyakati tulizonazo ni nyakati zipi? Majira tulionayo ni majira yapi? Muda tulionao ni muda upi? Elewa huu muda tulionao ni muda ambao manabii watainuka, lakini watatabiri uongo. Manabii watainuka, watatabiri ndoto zao za kuzimu. Manabii watainuka, watatabiri uganga wao. Manabii watainuka, watatabiri kila aina ya uchafu. Watatabiri. Watazungumza chochote.
Lengo ni nini? Lengo au mpango wa shetani ni kufutilia mbali kabisa utakatifu. Mpango ambao shetani ameutengeneza ni kwamba utakatifu wote uishe, kusiwepo na mtu mkamilifu. Lakini sikiliza nikwambie, tunaelewa haya majira tulionayo na nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo watainuka au shetani atainua maajenti kuja kuharibu kabisa utakatifu, lakini bado kuna watu watasimama kueleza ule utakatifu ili watu wajue ile kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, ifahamuni ile kweli na ile kweli itawaweka huru. Kama tumeweza kuitambua ile kweli, lazima ile kweli tuizungumze. Unabii kama huu uliouona hapo ni unabii wa kiganga, ni unabii wa kipepo, ni unabii wa kuzimu, ni unabii ambao shetani ameutengeneza, ameukoroga koroga ili aulete kwa Watanzania, aulete kwa jamii, aulete kwa watu, kwa wanadamu. Lakini huo unabii hautatimia hata siku moja. Kuna nabii mmoja kipindi cha nyuma hapo alitabiri, akatabiri ya kwamba Kasiani sijui na Mbarikiwa watapata matatizo mwezi wa 10. Tukasubiri basi huo mwezi wa 10 tuone hayo matatizo yako wapi. Kwa kila mpango ambao shetani anaupanga na uzuri ambao shetani anautengeneza, anapanga mpango alafu anauleta hewani. Kwa maana yake anapouleta hewani, wale ambao tupo rohoni tunapata kuelewa huu mpango au kitu hiki kilichozungumzwa kipo kwa ajili ya kitu fulani. Maajenti wa kuzimu wanapoleta kitu, elewa maana yake sisi kazi yetu ni kuelewa ule mpango na kuambia ule ukweli. Kwa jina la Yesu, mwezi wa 4 tutavuka salama. Hakuna mwanaume atakayeishiwa nguvu za kiume. Hakuna jamii yeyote ambayo nguvu za kiume sijui zitapungua. Hakuna mwanamke atakayetoka kwenda kumtafuta mwanaume akamkuta hana nguvu za kiume, kwa jina la Yesu. Bado tupo katika tarehe za mwanzoni, mtu tayari kashaanza kutabiri ujinga. Ushinde wewe pepo, pepo wa kiganga wewe, pepo wa kuzimu wewe, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Biblia inasemaje? Acha nimalizie hapa. Nimalizie hapa. Katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Mathayo. Acha tuangalie hapo Mathayo, tuelewe hawa manabii hawa. Katika kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 7 na ule mstari wake wa 15, Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mizabibu? Acha tuishie hapo. Acha tena kusomea kitabu cha hiyo hiyo Mathayo 24, 24, 24 na ule mstari wake wa 10 na ngapi hapa? Acha twende faster faster, 24 na ule mstari wake naona mstari wake wa 10. Biblia inasema ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. 11 inasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapotea. Manabii wengi watatokea na kuwadanganya watu wengi sana. Sasa ndo kama haka kajamaa kanasema ya kwamba na mandevu yake yako anasema ya kwamba mwezi wa 4 wanaume wengi watakosa nguvu za kiume. Huo ni ushetani, ni ushetani, ni upepo kabisa huo. Pepo hilo. Mwezi wa 4 nimesema tunavuka salama, kuna mwanaume ambaye atapungukiwa nguvu za kiume kwa jina la Yesu. Na huo unabii hautatimia kamwe, kwa Sababu tunaelewa majira tulionayo ni kwamba mtu atatoka kwenye usingizi atazungumza. Nilizungumza juzi, kuna mtu naye katoka kwenye usingizi anasema mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa. Anasema sijui Biblia imechambuliwa. Mimi nikamuuliza tu, kwa hiyo maana yake aliichambua ile Biblia, alituondolea yule mke wa kwanza akatuwekea Hawa. Yaani mtu anatoka tu kwenye usingizi analupuka kile anachojisikia. Da, Mungu awabariki sana. Amen.